Wifi, jamani, inabidi leo nirudi Morogoro.
Sawa wifi yangu, safari njema eh? Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah.
Tunalichukuliaje hili swala alilozungumza Chombo?
Halina ukweli wowote. Alokufa kafa, hawezi kurudi tena.
Nimemshuhudia mdogo wangu Salum kwa macho yangu.
Hilo lilosemekana linaweza likawa na ukweli ndani yake. Maana msikia mama siku ile ya msiba akisema kwamba ile mwaka Salum anamfahamu.
We koma wewe, mdomo wako uwe na kituo.
Wifi, mwache mtoto aseme.
Amezidi huyu, akisikia jambo lazima aropokwe.
Jamani, inatubidi tuwe watulivu katika hili. Hili jambo linahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo basi, ni vyema zaidi tukiwa watulivu. Mpelekee mzee Mdewa, mwambie familia kuwa mzee Msumani inashukuru sana.
Sawa.
Shangazi.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Mwanangu, naomba uniambie kile ulichotaka kusema siku ile ya kikao.
Siku ile ya msiba, baada ya wanaume kwenda kuzika.
Hamwezi kuamini, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili alihusika na mauaji ya Salum.
We.
Ndio hivyo, na hata wakitaka ushahidi mimi nitawapatia. Ila Salum amenisikitisha sana. Yaani roho yangu inaniuma sana.
Yaani alikuwa mcheshi kwa kweli.
Sana. Nimelia.
Mipango ya Mungu. Aloenda ameenda.
Sana tu.
Sawa, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Naomba usimwambie mtu yoyote. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa.
Huyu dada yenu bado hajarudi?
Bado hajarudi. Wacha nikamfuatilie.
Weka Chombo, mfuatilie dada yako. Maana wewe mwanangu saa zote kuchezea simu tu. Hicho ndo ninachokijua. Haya, na wewe kilichokuchelewesha kitu gani?
Kwa Abdul kwa kuna foleni mama.
Ukitumwa zingatia lile ulilotumwa, acha kufanya mambo yako.
Ila mama, kuna kitu Abdul amenieleza.
Hicho ndo kilichokuchelewesha.
Kitu gani?
Ameniambia.
Haya, nyongeza yako hiyo.
Nyongeza yenyewe ndio hii moja.
Alafu Cheupe naye umezidi. Kila unapokuja hapa wewe bila nyongeza mbili, tatu huondoki. Ah, inakutosha hiyo, nenda bwana. Ah.
Haya bwana.
Cheupe, njoo. Ah! Samahani, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena hicho?
Sikiliza. Juzi kwa macho yangu nimemuona kakako Salu hapa.
Kakangu Salu?
Ndo huyo huyo.
Sio kweli.
Sasa kama uamini, nataka nikuoneshe ushahidi. Subiri. Ah. Sikiliza. Sema simu yangu imezima chaji. Ila wewe nenda. Utakapopata muda baadaye njoo nitakuonyesha. Sawa Cheupe?
Ah, sawa, kwa heri.
Haya.
Subhanallah. Kilaka, vipi? Mbona unalia?
Salu mdogo wangu, kama namuona.
Basi mwanangu, kazi ya Mungu haina makosa. Usikae ukawaza sana. Kikubwa ni kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi. Umenielewa? Basi usilie. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shangazi, mimi nimekuja hapa nilipo, nimevurugika. Kila kukicha, kila kona anazungumziwa Salu.
Kwanza nikustopishe. Leo nilikwenda kukutana na Mama Umari, yule shahidi wa kifo cha Salu, na amenipatia namba zake. Tumekubaliana jioni tuonane.
Nani?
Ni jirani yangu, alikuwa ananidai pesa ya sabuni. Nikupatie hizi namba.
Hapana. Itakuwa nzuri kama mimi taarifa zote nikizipata kwako.
Sawa.
Basi sawa shangazi, mi wacha niondoke.
Aya, sawa.
Halo. Ni mimi Kilaka. Nilikupigia ya nilikubipu.
Pia nikakutumia SMS. Ya, nilikuwa na shida na wewe, nahitaji kuonana na wewe leo. Ikiwezekana muda huu. Haya, asante.
Hebu amka uende kamfungulie, sijui ni nani.
Oh, shangazi. Karibu ndani.
Asante sana. Naomba nitie kilaka.
Nani?
Shangazi anakuita.
Shangazi. Karibu ndani.
Asante. Kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Yule shahidi alioshuhudia kifo cha Salum ameuawa.
We. Mama Omari?
Huyo huyo. Tena ameuawa kwa kunyongwa. Inavyosemekana huyo mtu aliyomnyonga Mama Omari ameangusha ushahidi. Na kwenye simu ya Mama Omari wamekuta namba za huyo mtu.
Shangazi, unaona hisi itakuwa nani?
Mwanangu, kikulacho kinguoni mwako. Anayoyafanya haya yote ni mama yako.
Wifi yangu, hebu muogope Mwenyezi Mungu.
Au na lolote, mpumbavu mkubwa wewe. Muuaji wewe.
Shangazi, hebu kuwa mpole. Wewe nenda nyumbani. Mimi kesho nitakuja kwako.
Sawa, mimi naenda nyumbani. Ila nikija kugundua kama wewe ni mhusika wa haya mauaji yote, lazima sheria itachukua mkondo wake. Lazima nikufunge.
Nilijua utakuja tu.
Wewe ni nani?
Taratibu utanijua. Hii ni saa yako. Ni ushahidi tosha niliyokuwa nao. Sio huu tu. Nilianza kufuatilia tokea mwanzo wa matukio yako. Na kama haitoshi, hivyo basi nahitaji jambo moja tu. Nahitaji hati ya nyumba yenu.
La sivyo nitakuripoti polisi. Na hii ni business card yangu. Ukiwa tayari nitafute.
Mzee wangu, mimi nimefika hapa kiufupi na matatizo chungu nzima.
Una matatizo gani?
Nilikwenda kukopa pesa benki.
Ulikopa pesa benki za nini? Na kwa nini ukakopa pesa benki?
Kaka zako kwa
Wametoka.
mama, tafadhali naomba jikaze mama yangu. Najua pesa ndo kikwazo cha matibabu yako, lakini nikuahidi mama yangu, nitajitahidi pesa ipatikane kwa ajili ya matibabu yako na mdogo wangu asome. Tafadhali mama. Na kingine, mdogo wangu alikuwa anahitaji kuendelea na masomo. Kiufupi mzee wangu, hapa nilipo sielewi naanzia wapi, na ndio maana nimeona nije hapa nyumbani walau uweze kunishauri wapi nianzie.
Kijana, na kuona wewe bado upo nyuma sana. Wenzio wanapokwenda kukopa pesa benki hugawana na waganga. Waganga huwatengenezea dua pale wanaposhindwa kurejesha marejesho benki, na maafisa wa benki huwasahau kabisa kabisa kuwadai, na wao wakabakia huru. Wapo watu wana uwezo huo, wameshindwaje kufanya haya?
Hapana, sikuyajua hayo mzee wangu.
Sasa sikiliza, tunakwambia, kama upo tayari, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu, lakini si leo.
Nashukuru sana mzee wangu.
Ikwilili jaribu bungu kibiti kimanzi chana, ikwilili jaribu bungu kibiti.
Kimanzi chana,
Ikwilili jaribu bungu kibiti kimanzi chana, ikwilili jaribu bungu kibiti.
kimanzi chana, kimanzi chana,
Ikwilili jaribu bungu kibiti.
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 kimanzi chana.
Ayu ana matatizo mengi sana. Ayu ana matatizo mengi sana. Alikwenda kukopa pesa benki. Kama uongo sema.
Ni kweli nilikwenda.
Sasa deni hilo linamsumbua. Uongo?
Kama uongo sema. Mimi ndo kidodo. Kwangu mimi limekwisha. Kwa masharti unatakiwa utoe kafara ya mwanamke. Anatakiwa akatoe mwanamke kafara mjamzito mbali huko porini, ukamfukie ukiwa peke yako, asikuone binadamu yoyote. Na hii inatakiwa ufanye kwa siri kubwa sana, ukiwa peke yako. Sawa? Ukimaliza hapo, mimi nitamaliza palipobakia. Mimi nitamaliza palipobakia. Anza na hili. Ikulili jaribu bongo kibiti.
Kimanzi chana.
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 Ikulili jaribu bongo kibiti.
Sasa mzee wangu, ni ndio tumemsikiliza, lakini kiupande wangu nahisi ni gumu sana, kwa sababu uwezo wa kumpata mwanamke mjamzito sidhani kama naweza nikafanikiwa.
Sikiliza nikwambie, ondoa shaka katika hili. Mimi nitakusaidia, utampata mwanamke mjamzito. Siwezi kuacha uteseke Kilaka, wewe ni mtoto wa marehemu rafiki yangu. Nitahakikisha hadi unafanikiwa.
Basi nikushukuru sana mzee wangu.
Wewe ondoa shaka.
Sijui nimwambie, lakini hebu ngoja kwanza niende kwa mzee Mdewa.
Kilaka mwanangu, unaenda wapi sasa? Salum mwanangu, huyo alokupigia simu umjui. Sasa kwa nini unaenda huko?
Ameniambia kuna dili, nikifika nitamjua hapo hapo. Ondoa hofu mamangu, mjini hapotei mwenyeji.
Kuwa makini.
Asante mamangu.
Mwenyezi Mungu akutangulie inshallah.
Asante mama.
Makubwa.
Vipi uko msibani? Watu wameshafika?
Hakuna hata dalili ya msiba. Inavyosemekana ni kwamba msiba wa Mama Omari umehamishiwa Mbezi, kwa hiyo atazikwa Mbezi.
Yamekuwa hayo tena?
Lakini mama, kuna kitu mimi nahisi.
Kitu gani tena?
Juzi kaka Kilaka alikuja.
Alikuja.
Mimi nilikutana na kaka Kilaka.
Ah. Vipi? Mama yupo?
Mama yupo, tena alikuwa anataka aje nyumbani kwenu.
Kulikoni?
Mama amepata namba ya Mama Omari, shahidi wa kifo cha Kasabu.
Kweli?
Kweli?
Basi sawa. Wacha mimi niwahi.
Haya. Kama namba ulimpa, mimi nahisi naye pia atakuwa anahusika.
Nikupatie hizi namba.
Hapana. Itakuwa nzuri kama mimi taarifa zote nikizipata kwako.
Sawa, nimekuelewa. Endelea na hivi vyombo, mimi nakuja.
Sawa.
Yaani hapo lazima atoe kila kitu. Lakini mbona kama bado mchezo sijaufahamu vizuri.
Kazi ilikuwa rahisi. Aha, sasa hapo poa. Unakumbuka nilivyokuambia?
Nakumbuka.
Ukiharibu tu umekwisha. Unatakiwa kuwa makini sana na hili. Na kijana mwenyewe huyo anakuja.
Ah, baba.
Ambe. Karibu kijana.
Saizi.
Safi safi, karibu. Karibu sana.
Asante.
Za saizi.
Salama.
Kijana mwenyewe ndo huyo. Nenda akachukue nguo zako. Hakuna kuzubaazubaa sasa hapa. Wewe unachukua, unaondoka, unakwenda kutekeleza yale ambayo tulikubaliana, sawa?
Sawa, kwa hiyo kila kitu sawa.
Kila kitu nishamaliza.
Aise mzee wangu, shukrani sana.
Haya. Kilaka. Mimi sioni sababu ya kupoteza muda. Nafikiri mnaweza mkaenda. Sawa. Haya.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Haya haya. Alimchukua akaenda naye porini.
Kama kawaida yangu mzee wa finishing.
Subiri nikakojoe mara moja. Sawa.
Oya wewe, Salu. Mimi ndo nimekupigia simu, njoo.
Ulikuwa unasemaje?
Njoo huku.
Kilaka, vipi mwanangu? Vipi? Una nini? Oya, vipi mwanangu, dili imeenda fresh?
Fresh. Tuondoke, twende.
Basi fresh. Kaza basi mwanangu.
Unataka kuniambia kama Mama Omari hakufa?
Ndio.
Hakufa. Kila kitu kilifanyika kwenye uangalizi wa hali ya juu.
Sikia, kuwa makini. Usije ukanifelisha kwenye hili dili. Ukinifelisha tu, ina maana utakuwa umeharibu kila kitu.
Fresh bwana, ondoa shaka.
Sawa.
Mimi si unanijua.
Kizubaa tu umekufa ujue.
Hakuna kitu kama hicho.
Huyo hapo anakuja huyo. Vipi? Fresh.
Fresh.
Sikia sasa. Endelea kulala hapa hapa, acha nikaite watu, sawa? Subiri hapo hapo.
Kilaka, hebu nipe simu yako. Hizi namba za Mama Omari zimefikaje kwenye simu yako? Unasababisha mimi nagombana na wifi yangu. Kumbe muuaji wa Mama Omari ni wewe.
Shangazi, usikujua sawa sawa na usiku wa giza. Mama Omari bado yupo hai. Mama Omari hajafa. Na ili uamini hili, lifanyie uchunguzi swala hili.
Ina maana gani?
Lakini usijali wifi yangu. Mimi kwa Mama Omari napajua. Twende huko huko tukajua kinachoendelea. Chombo mwanangu, hebu twende tushughulikie hili swala. Umekaa tu hapo kazi yako kuchezea simu. Bora ningekuzaa mtoto wa kike. Huna faida yoyote.
Twende wifi, tuokoe muda. Kulikoni?
Kilaka ameondoka hapa, lakini ameacha ujumbe.
Ujumbe gani?
Niliamini kila mtu mzima huenda akawa na busara, lakini kumbe sivyo. Mzee Mdewa pamoja na wenzie wamepanga kunidhulumu nyumba yetu, na mimi kupitia hili nimeona haina budi, ni heri nikakimbia nikaenda mbali ili kuepusha aibu ya familia yangu, mama pamoja na ndugu zangu wote. Naombeni mnisamehe sana kwa maamuzi yangu.
Hii ni business card. Kilaka hakuwa na business card. Hii ni business card ya matapeli. Shangazi, mimi nina wazo.
Wazo gani hilo?
Labda la kuchezea simu. Hilo ndo analolijua yeye. Kuna kingine?
Wifi, ngoja tumsikilize.
Nitawapigia simu na nitaeleza kwamba mzee Mdewa tumemkabidhi milioni 20.
Hata mimi mwenyewe pia nimepata wazo. Wapigie.
Washenzi wakubwa nyie. Kulikoni?
Ilibakia sekunde tu nifelishe.
Ikawaje?
Ilikuwa hivi.
Wenyewe wenyewe odi.
Mama Omari tumemkuta.
Mama Omari? Mama Omari hayupo.
Kimbia na hapo sasa. Tapeli mkubwa wewe.
Mama Omari, hakuna jambo lenye mwanzo likakosa mwisho, na leo ndo mwisho wako. Una hata haya, mwizi mkubwa wewe, mwana Isaya wewe.
Mnatakiwa kuwa makini sana katika hili dili. Angalieni msije mkafelisha. Dili linaweza kuwa dirisha.
Mzee Mdewa, mimi nimekuja nyumbani, kuna matatizo. Mwanao Kilaka anataka kutapeliwa nyumba ya rafiki yako.
Kulikoni?
Hata hivyo ninavyosema hapa, Kilaka nyumbani hayupo, amekimbia, hajulikani hata alipokwenda.
Poleni sana.
Hata hivyo amedai anataka milioni 100.
Milioni 100? Hili mwejipangaje?
Tuliwaomba tukaambia sisi tuna milioni 70. Hata hivyo tumewapatia milioni 20, tumekubaliana bado milioni 50. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kaka, naomba unisindikize ukawe shahidi wangu.
Ah, sawa. Nitakushindikiza.
Aya, sawa, mimi naenda, ila kesho mapema sana tuelekee huko.
Aya. Karibu sana.
Haya, habari za huko?
Habari za huko mzuri. Nimekwenda, nimemwona mzee Mdewa, nikaongea naye kila kitu, amekubali. Kwa hiyo tumekubaliana kesho asubuhi tu tuwapelekee hizo pesa.
Kwa hiyo mmempangaje?
Wale kule wanajua mzee Mdewa tumempa milioni 20 na mzee Mdewa naye anajua kule tunapeleka milioni 50. Kwani nimewachonganisha kihivyo?
Ifi yangu wewe kiboko. Unajua una hodari sana. Haya, vipi na yenyewe? Abdul mmemkuta?
Ndiyo, tumemkuta.
Kasemaje?
Ni muongo.
Abdul, tumekuja atuonyeshe zile picha.
Ehe, nitawaonyesha. Tena leo nimeikuta simu yangu ina chaji. Ngoja niwaonyeshe. Cheupe mimi siwaga siongopi. Jamani. Si nimepiga picha hapa mimi. Angalia. Naona tu kweupe lakini nilipiga picha kabisa hapo mimi.
Wewe ni muongo. Tena muongo haswa, mtu mzima ni muongo.
Mwangae mtu mzima ovyo.
Inawezekana ikawa kweli. Ila ngojeni kwanza tulimalize hili, alafu tutamfanyia kisomo.
Sawa wifi yangu. Mimi sina la kusema, wewe ndo baba.
Tumeonana kama tulivyokubaliana. Hizi hapa ni milioni 50. Milioni 20 nilishaitanguliza tayari.
Fungua hilo begi, kila mtu afe na chake.
Sikia. Mzee Mdewa akachukua milioni 20. Humu kuna milioni 50. Hivyo basi milioni 15, milioni 15, milioni 20 nachukua mimi. Nimefanya kazi kubwa kishenzi.
Hicho alichokifanya sio kizuri. Acha mimi nikawaseme.
Sawa kaka, ila waambie utapeli sio mzuri.
Sikia, chukua hii 10,000. Nayo chukua.
Alafu
Nyie nendeni. Alafu mimi nitadili naye.
Vipi, kulikoni?
Tamaa zake ndo zilizomponza. Alafu wewe na yule binti kuna mchezo mnatuchezea, si ndio? Yaani baada ya kutuletea pesa, mnatuletea makaratasi haya, si ndio?
Kijana, tambua mimi ndo master plan. Kitu gani umefanya?
Wewe si master plan. Sisi watoto wa mjini. Sikia. Chagua moja. Kutoa hiyo milioni 20 aliyokupa yule binti au kutoa hati ya nyumba yako. La sivyo nitakuripoti. Fanya hivyo katika hivyo vitu viwili ambavyo nilivyokuambia. Na ukiwa tayari nipigie simu.
Msitufanye sisi wajinga. Nyie mmechukua hela, ila hapa mjini kila mtu ana akili zake. Mimi hamwezi kunidhulumu hata siku moja. Alafu amekuja hapa anashindwa hata kuongea.
Mamali, hebu kuwa mpole basi. Kausheni, mzee Mdewa anapiga, sawa? Vipi?
Waambie hao mabinti pamoja na wewe mje tugawane hizi pesa, maana naona imeshakuwa so.
Sijakuelewa wewe mzee.
Utanielewa tu.
Musika mwenyewe ndo huyu.
Uko chini ya ulinzi.
Lakini pamoja na yeye ana wenzie pia.
Wapigie wenzio, waambie waje.
She, inawezekana mtu akifa urudi tena duniani kwenye macho ya watu?
Raha hilo haliwezekani. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, alifariki lakini hakurejea na hatarejea mpaka siku ya umri kiyama. Ila kidunia tu mambo kama hayo hutokea tu kwa baadhi ya nafsi, na hasa zile nafsi ambazo zilizulumiwa, kwa maana labda alifariki kishirikina akarogwa, ama akatokea majanga ya ujambazi akachinjwa, basi kwa hakika ile nafsi inakuwa imezulumiwa. Na nafsi zilizodhulumiwa mara chache chache huweza kutokea kwa watu wao wa karibu wakapata kuwaona mahala fulani fulani. Lakini kwa kisomo hiki na dua hii tuliyoifanya hapa, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri, nafsi hiyo haitarejea tena
Inshallah. Kwa hiyo shehe, ina maana hili ni ficho.
La, hili ni ficho la nafsi. Hili ni ficho la nafsi mamangu. So tusome dua, tusome sura al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.